Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani hizi picha mbili umeona, juu na chini. Juu ni watu wazee au ni aluminium, wale ambao iko 35 to 40 mpaka 50 mpaka 60. Chini ni wale ambao wanajiita Gen Z, mayouth, hao mayouth. Nadhani siku hizi kila mtu iko kwa siasa. Unajua Ruto, hii government ya Ruto imepea kila mtu, mpaka siku hizi watu wameingia kwa siasa, mpaka watoto wa shule wako kwa siasa, eh? Mpaka machokora wanajua siasa, mpaka mwendawazimu wanajua siasa, mpaka olalahoi wanajua siasa. Hii Ruto imepea kila mtu imeingia siasa, mpaka madaktari umeingia siasa, manasi umeingia siasa, maloya umeingia siasa, mwalimu umeingia siasa, mapolisi umeingia siasa, majeshi umeingia siasa, mpaka wale wanawake wanaosha vyombo Saudi Arabia wameingia siasa, mpaka wale wanawake na wanaume ambao wanachunga wazee huko UK, Europe wameingia siasa, mpaka wale wasichana na wanaume wanaolewa na wazee wanakuwa magei wameingia siasa, mpaka magei wameingia siasa, mpaka ma Slay Queen wameingia siasa, mpaka ma LGBTQ wameingia siasa, name them, wote wameingia siasa kwa sababu ya serikali ya Ruto. Kila mtu siku hizi anaongea siasa na kila mtu siku hizi amejua siasa. Ingia kwa social media, kila mtu sahii anajua siasa, kila mtu anaongea siasa. Mpaka mapastor wameingia siasa, maimamu wameingia siasa, mashekh wameingia siasa, mabishop wameingia siasa, walevi wameingia siasa, wakora wameingia siasa, waizi wameingia siasa. Kila mtu sahii yuko kwa siasa. Lakini all and all, nadhani umesha watch debate ya hao vijana ambao wanaita Gen Z. Nadhani unajua vile wana debate. Kama hii debate uliangalia hii Kasmuel na hao watu, uliangalia debate yao. Alafu hii watu wa juu pia nadhani umeshawahi sikia debate yao na vile wana debate. Wewe ukiangalia ni watu gani wako mature kudebate? Ni ma-Gen Z wako mature kudebate au ni Aluminium na ma Generation Z wako mature kudebate? Debate ya ma-Gen Z mimi watch mara nyingi. Hawa watu na matusi, hawa watu na hasira, hawa watu wako na wivu, hawa watu wako na ujinga, hawa watu wako na personal attack. Personal attack wako nayo, eh? Wako na personal attack, wako na wivu na wako na matusi na wako na ujinga na wako na ufala na wako na kelele. Yaani vile wanaongea, wewe ukikaa chini ukiwasikiza, unaweka kwa mtoto ambao ni grade 3. Kwa sababu gani? Hawana point. Kwa sababu gani? Hawana agenda. Kwa sababu gani? Hawana chochote ya kuonyesha huyu ni leader. Hawana success yoyote ya kusema huyu anaweza kuwa leader leo, au anaweza kuwa leader kesho, au anaweza kuwa leader saa zingine. Hawana. Kwa sababu debate zao ukisikia vile wana debate, wewe enda kwa social media yote uone vile ma-Gen Z wako pale wana debate. Hehe. Ni kama hawakufanya hata debating kwa shule. Mambo ya debating ni kama hawakufanya kwa shule, wajui debate. Alafu enda uangalie ma aluminium na Generation Z vile wana debate. Enda uangalia aluminium na vile wana debate na ma Generation Z vile wana debate. Watu iko 30 years kuanza 30 kwenda juu vile wana debate. Na angalia hawa watu ma 20s vile wana debate. Utasema hatuna generation next. Hakuna generation next. Hawa vijana vile matusi wako nayo. Kama hizi ma group hii, ukiangalia hii group iko chini. Kila kitu wameweka tu ni content creator, kila kitu wameweka ni kipindi, kila kitu wameweka tu ya kutafuta view, kila kitu wanaongea wanaweka tu ya kutafuta likes, kila kitu wameweka tu ya kutafuta followers. Hii Kenya.